Mtazamaji, leo ni siku ya furaha duniani. Tabasamu ni moja ya kiashiria ambacho kinaonyesha furaha. Je, kwa upande wa Watanzania wanazungumza nini kuhusu suala la furaha ndani ya nchi yao? Twende tukawasikilize wananchi kuhusiana na maoni yao juu ya furaha.
Kwa jina naitwa Muhibu Daudi Mfalungundi au Uchebe, ni dereva wa daladala na kondakta, yani super sub. Leo kama siku ya furaha, tunashukuru kwanza kwa serikali yetu kutujali, kututhamini na kutufanyia kila aina ya wepesi kwenye gonjwa hili. Manake hatuna taarifa hata ya mgonjwa mmoja kufa. Kwa hiyo furaha na matumaini bado tunayo.
Na kwa miaka ya nyuma ni kwamba Tanzania iliorodheshwa kama nchi ambazo watu wake hawana furaha. Kwa upande wako unalizungumziaje?
Hilo sio kweli. Sio kweli, kwa sababu mtu mwenye furaha asingeweza kuishi vizuri, kula vizuri, kukaa sehemu nzuri. Hatuna vita, hamna machafuko ya aina yoyote. Unasemaje una furaha? Maoni kwa Watanzania ni kupendana, kuoneana huruma na kuthaminiana tu, hakuna kitu kingine, na kumwombea rais wetu Magufuli aendelee kufanya kazi. Maendeleo sio lazima aje nyumbani kwako, hata akija kwa jirani yako utakula nje.
Kwa jina naitwa Bi Hajati Bi Sifa Habibu. Ni mkazi wa Dar es Salaam na Dodoma.
Leo ni siku ya furaha duniani. Kwa upande wako, je, wewe unayo furaha?
Kwa upande wangu mimi sidhani kama nina furaha na Watanzania wote.
Kwa nini?
Jambo la kwanza, tangu nimezaliwa leo na karibuni miaka 70, haijatokea katika maisha yangu kusikia ugonjwa kama huu wa corona. Haijatokea katika the whole of my life. Ni kitu cha miujiza, mpango wa Mwenyezi Mungu. Kama tumemkosea nini Mwenyezi Mungu atusamehe. Hakuna furaha, hakuna amani. Zoezi hili tangu Jumatatu mimi najumuika kushirikiana na wenzangu na serikali, lakini hakuna mwanadamu aliyekuwa na furaha. Aliyekuwa na furaha labda akili yake haiko sawa.
Kwa majina naitwa Wazi Mohamed Saidi. Ikiwa kama leo siku ya furaha duniani, kwanza naweza kujizungumzia mimi mwenyewe binafsi. Siwezi kusema na furaha sana kwa sababu kuna swala la ambalo kubwa limeleta taharuki kubwa kama la corona, ambalo kila mtu sasa hivi anakuwa na wasiwasi kwamba hajui kesho yake itakuwaje. Kwa sababu pia siwezi kuwa na furaha kwa sababu hata hali ya kiuchumi pia imekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo wakati mwingi sana nakaa nawaza kwamba nitapataje pesa. Nikizungumzia swala la Tanzania, wengi hawana furaha kwa sababu hata swala la corona pia limechangia hilo.
Wananchi tayari wametoa yao ya moyoni kuhusiana na swala la furaha, lakini kwa upande wao wanasaikolojia nao wanazungumza nini kuhusiana na furaha? Tuungane na mwenzangu Nasima Mayunga ambaye yeye kwa upande wake amekutana na mwanasaikolojia kwa mengi zaidi.
Na furaha ukielezea ina maana nyingi, inategemea na namna ambavyo unaitafsiri na kwa msingi upi. Kwa sababu kwa lugha ya kawaida wanasema furaha ni mkunjufu wa moyo, ni ucheshi, ni uchangamfu. Lakini lazima tuwe na kiashiria kinachoelezea nini furaha, kwa sababu furaha ni matokeo ambayo ni tunaweza kusema yanayotokana au kinachotokana na mafanikio. Kwa hiyo lazima furaha iweze kuoanishwa na mafanikio. Kwa mfano, mtu ukifanya jambo fulani, naweza kuchukua mfano wa shule za msingi, sekondari, kufanya mitihani. Tuchukue tu mfano kwa ujumla mtihani. Pale unapokuwa na kipimo kwamba umefaulu, inakuwa ni furaha ya mtu. Kwa hiyo ni kusherehekea mafanikio ya jambo fulani. Sasa mara nyingi furaha inaoanishwa na masuala ya maisha ya jamii, ustawi wa jamii, kwamba jinsi watu wanavyoishi, tunazungumza masuala ya kiuchumi, tunazungumza masuala ya kiafya, tunazungumza masuala ya kimaendeleo. Yanapokuwa na mafanikio ndio tunapata furaha. Sasa umeniuliza swala la masuala mazima ya jamii, watu wanakuwa vipi na furaha. Sasa katika jamii sisi wataalamu tunatizama ustawi wa jamii, tunaangalia swala zima la afya zao, uimarikaji wa afya zao. Tunapozungumza na wewe sasa hivi ni tishio kwa corona. Kwa hiyo ina maana kwamba Panakuwepo na mporomoko mkubwa wa furaha za watu kuhusiana na maisha yao, kwa sababu wako watu ambao wanatakiwa kufanya kazi takribani milioni kadhaa hamna. Watu wanategemea kwenda mbuga za wanyama kutembelea. Sasa hivi maisha ya watu wamefungiwa ndani, yaani umekuwa ni mkimbizi katika nchi yako kutokana na hali ya afya.
Na mtazamaji, umetoka kumsikiliza mwanasaikolojia. Amechangia mengi kuhusiana na swala zima la furaha, lakini yote kwa yote amejumuisha kwamba furaha inatokana na wewe mwenyewe. Nasma Mayunga, Mlimani TV, elimu kwanza.